Engaging and reaching out.
Mahakama imetoa amri ya kusitisha kujadiliwa kwa ripoti ya kamati ya pamoja ya mazungumzo ya maridhiano NADCO ambayo imekuwa bungeni na tayari imekabidhiwa Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Mahakama imetoa amri kuzuia mjadala kuhusu kipengee cha kufanyia ukaguzi uchaguzi uliopita na kufungua seva za IEBC kama anavyoarifu sasa Daniel Kariuki.
Kamati ya bunge imekuwa kwenye pilka pilka za kukamilisha miswada 9 itakayojadiliwa ili kuelezea namna ya kufanikisha ripoti ya kamati ya pamoja ya Azimio na Kenya Kwanza ya NADCO. Mahakama imesitisha mjadala wowote bungeni ambao utakuwa wa kujadili swala la kufunguliwa kwa sava kutathmini matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti hiyo ya pamoja.
That I can bring to attention is to paralyze the House once and for all.
Muungano wa Azimio ulisitisha maandamano yake kwa kutoa matakwa ikiwemo kupigwa msasa kwa matokeo ya uchaguzi uliopita. Kwenye kesi iliyowasilishwa na Francis Mureithi Ndegwa, Jaji Dola Chepkwony ametoa amri kuwa bunge wasije wakafanya kikao chochote kutathmini ama kupitisha kipengee cha 203 hadi 263 cha NADCO ambacho kinahusiana na kutathmini matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2022 hadi kesi hiyo kusikizwa na kuamuliwa. Vile vile akisema kuwa bunge la kitaifa na la seneti hayawezi kufanikisha mapendekezo haya na pia kusimamisha makarani wa bunge kuendeleza mipangilio ya kujadili hayo. Kwenye kesi hiyo, Mureithi adai kuwa mahakama ya upeo ilikamilisha na kuhitimisha swala la sava na matokeo na kutangaza Rais William Ruto kama mshindi, akisema kufunguliwa upya kwa sava ni kupoteza wakati na fedha. Ni mara ya pili ambapo mahakama imetoa amri kuhusiana na yanayoendelea ya NADCO baada ya mahakama mwezi Januari kuamuru kamati iliyoteuliwa kuwachagua makamishna wa IEBC kupewa kibali kuendelea na zoezi hilo. Hata hivyo, wangali kuanza kufikia sasa. Daniel Kariuki, KTN News.
Wakulima wa miwa.